Every journey begins with a single step. For this group of Kenyan Muslims, their journey to Umrah begins not just with steps, but with purpose, faith, responding to the call of Allah, and a longing to walk in the footsteps of the Prophet Muhammad, peace be upon him.
Allahu Akbar.
Before embarking on this sacred journey, preparation is essential. The team gathers to learn the do's and don'ts of Umrah, understanding the sacred rituals and their significance. It's a moment to connect, to learn, and to align intentions. For many, it's their first time leaving the country, a moment of joy and anticipation. The thought of visiting the blessed lands of Makkah and Medina fills their hearts with gratitude. This is more than just a journey. It is a call answered, a dream fulfilled. The journey leads to the holiest city in Islam, Makkah. The sight of the Kaaba humbles every heart, bringing tears to the eyes of those who stand before it.
Tukisema labbaik Allahumma labbaik, maanake nimekuitikia ya Allah. Maana sababu kama Allah alivyotuita waadhin fi nnas bil hajji atuka rijal, sasa wewe unaitikia. So kuna watu wakisema labbaika, Mola Subhanahu wa Ta'ala anaambia katika hadithi, la labbaika wala sa'daika, sitaki labbaika yako wala yani hauna furaha kwangu, utapata furaha kwangu. Hao ni watu aina gani? Mtu ambaye kwamba labda amekuja kwa mali ya haramu, ana haki ya binadamu, kwa sababu haki ya binadamu hausamehewi kwa kuleta istighfar ama kwa kufanya umra. Haki ya binadamu mpaka ulipe, upeane haki ya mwanadamu ndio utasamehewa. So kuna watu wakisema labbaika, Mola hawataki kusikia. Kwa hivyo Mola atujalie ni wale ambao kwamba tukisema labbaik Allahumma labbaik, Mola anafurahia na anatupokea inshallah.
With every step of Tawaf, hearts open, sins are shed, and prayers ascend to the heavens. The Jiyad group moves together, a reminder of unity among Muslims from all over the world. Sa'i is more than a ritual. It is a journey through time, commemorating the devotion and resilience of Hajar, peace be upon her, the wife of Prophet Ibrahim, peace be upon him. In the scorching desert, she walked between the hills of Safa and Marwa 7 times in search of water for her son, Ismail, peace be upon him, a powerful reminder of unwavering faith in Allah's mercy.
Inna nas'aluka an taj'ala fi qulubina nura, kwamba alikuwa akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kitu. Pale alipomwambia Saidina Ibrahim, kama Mungu amekuamrisha uniache hapa basi ni sawa. Kwa hivyo ile thika yetu na Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa ikuwe kiwango hicho. Madamu Allah ameniamrisha mimi nifanye hivi, hata kama watu duniani wako against it, hata kama chances sitapata. Mathalan, Allah amekuamrisha kazi yako ikuwe hivi ndio ikuwe kisheria, lakini wewe una face challenges, unaona kwamba kuna namna you can get a haram source easier. Sasa unawacha kwa ajili ya nani? Ya Allah. That's why Sayyidatina Hajar amemwacha mume wake, amebakia na mtoto peke yake kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. So ni lazima hiyo imani yetu ikuwe inatuelekeza katika njia ya sawa.
Hajar's desperate search for water became a timeless symbol of hope and perseverance. It was during this journey that Allah responded to her prayers, and the miraculous well of Zamzam was gifted to her and her son. This water, a source of life and blessings, continues to flow to this day, quenching the spiritual and physical thirst of millions of Muslims. As we walk between these two hills, we are reminded that with patience and trust in Allah, even the impossible becomes possible. Hajar's unwavering faith teaches us to rely on Allah in our own struggles. The ritual of shaving or trimming hair marks the completion of Umrah. For men, shaving their heads symbolizes humility, a shedding of worldly pride, and a fresh start. For women, trimming a small portion of their hair is a gesture of devotion and renewal.
With the hair trimmed and hearts full, the team reflects on the completion of their Sa'i and Umrah. It is a moment of immense gratitude, marked by quiet prayers and shared joy. The experience, like Zamzam water, refreshes the body and soul, leaving everyone feeling renewed and deeply connected to Allah. The next step in this journey takes us to where it all began, the Cave of Hira. Every step on this climb is a reminder of the Prophet's dedication to solitude, prayer, and reflection. Standing here, one feels the weight of history and the honor of being in the very place where the Prophet, peace be upon him, began his mission. The Cave of Thawr holds a profound place in Islamic history. It was here that the Prophet Muhammad, peace be upon him, and his companion Abu Bakr, may Allah be pleased with him, sought refuge during their Hijrah, migration, from Makkah to Madinah.
Gharu Hira ama Cave of Hira ni ghar ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweza kukaa kwa muda, kana yataabadu fiha al-lailata ba'da al-laila au al-layali tiwal. Alikuwa akikaa peke yake Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku kadhaa kwa ajili ya kutafakar, kwa ajili ya kukimbia na dini yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajawahi kusujudia sanamu qatu, hakuwahi kuabudu masanamu qatu. Sasa alipoona jahilia ilivyokuwa, watu walivyokuwa wakiabudu masanamu, na akaona kwamba hii siyo njia ya sawa, akawa ni mwenye kujitenga kando, akichukua wakati katika muda wake kukaa kando, kufikiria, kutafakar katika makhluqatillah, kuweza kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu kama hii, baada ya usiku kadhaa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatumilizwa kutoka kwa Mola wake na Jibril alayhi salam aje amteremshie aya ya kwanza ambayo imeteremka nayo ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq ni aya ya kwanza kuteremka katika Qur'ani tukufu, na imeteremka sehemu kama hii ya Gharu Hira, katika cave ya Hira, ikionyesha kwamba ufunguzi wa kheri, ufunguzi wa mafanikio, ufunguzi wa taufiki katika maisha yako ya dini na akhira yuko katika kusoma.
The Mu'alla Cemetery, known as Jannat al-Mu'alla, is one of the most significant burial grounds in Islam, holding the graves of some of the most revered figures in Islamic history. Among them is Khadija bint Khuwaylid, may Allah be pleased with her, the beloved wife of the Prophet Muhammad, peace be upon him, who was the first to embrace Islam and stood as his unwavering support through the most challenging times.
Hii makaburi ni makaburi ya watu wa Makka zamani, tangu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa. Hata katika history wanasema hata Qusay ibn Kilab katika nasaba na chain ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab. Qusay ibn Kilab amezikwa hapa, Abdul Muttalib amezikwa hapa, Abu Talib amezikwa hapa, mama wa waumini wote Sayyidatina Khadija al-Kubra yeye ndio amezikwa hapa, na yeye ndio icon ya hii sehemu. Yani mtu akisema mimi naenda Maqbarat al-Ma'la ama al-Ma'la Cemetery ama al-Hajun, yeye main person ambaye kwamba yuko hapa ni nani? Ni Sayyidatina Khadija al-Kubra. Kuna masahaba wengine, kuna Abdullah ibn Zubair, kuna Asma bint Abi Bakr as-Siddiq, kuna Abdurrahman bint Abi Bakr as-Siddiq, kuna yani Attab ibn Usaid. Attab ibn Usaid alikuwa ndio kiongozi wa Makka. Yani Mtume alipotoka Makka akienda zake Madina, alimwacha Attab ibn Usaid katika Makka kama amiru Makka.
Nearby lies Asma bint Abu Bakr, may Allah be pleased with her, the courageous daughter of Abu Bakr as-Siddiq, known for her vital role in aiding the Prophet Muhammad, peace be upon him, and her father during their migration to Medina. The cemetery is also the final resting place of Abdullah ibn Zubair, may Allah be pleased with him, a grandson of Abu Bakr, and a companion celebrated for his bravery and leadership, and Attab ibn Usaid, the first governor of Makkah appointed by the Prophet Muhammad, peace be upon him. Walking through this sacred ground, one cannot help but feel humbled and inspired by the enduring legacy of these early pillars of Islam, whose sacrifices and faith continue to guide and strengthen us today. This sacred ground is also where other members of the Prophet's family and companions are buried. Standing here, one feels a connection to the early days of Islam, a profound reminder of the legacy they left behind. Masjid Jinn, also known as the Mosque of the Jinn, is a place where a remarkable event in Islamic history took place. It was here that a group of jinn listened to the recitation of the Quran by the Prophet Muhammad, peace be upon him, and accepted Islam. Masjid Jinn reminds us of the all-encompassing reach of Allah's message, transcending human boundaries to touch every creation. Being here evokes a deeper understanding of the Prophet's mission to spread the light of Islam to all corners of existence. Each of these sacred sites, Thawr, Ma'la, and Masjid Jinn, offers a unique glimpse into the rich tapestry of Islamic history. Together, they bring to life the trials, triumphs, and teachings of the Prophet Muhammad, peace be upon him, leaving every visitor deeply inspired. With Jiyad Travels, you'll have the unique opportunity to explore remarkable museums that bring the history of Islam to life. From an exclusive experience at the Kiswa Factory, where you can participate in the intricate sewing of the Kaaba's Kiswa, to discovering the rich heritage in museums across Makkah and Madinah, every moment is a step into the profound legacy of our faith. The journey of Umrah comes full circle with the opportunity to perform a second Umrah, which requires returning to a Miqat, a designated boundary where pilgrims enter or renew their state of Ihram. It's essential to distinguish between the Miqat and the general boundaries of the Haram, the sacred precinct of Makkah. A Miqat is specifically established for assuming Ihram and must be crossed in a state of Ihram for the Umrah or Hajj to be valid. However, if a person already inside the Haram forgets to enter Ihram, they cannot simply assume it at locations like Masjid Aisha or Masjid Jirana. They must leave the Haram boundaries and travel to a Miqat. One of the closest Miqats for residents or visitors in Makkah is Masjid Aisha, named after Aisha bint Abu Bakr, may Allah be pleased with her, the beloved wife of the Prophet Muhammad, peace be upon him. Following the Prophet's guidance, she entered Ihram here to perform Umrah after completing her Hajj.
Leo tuko Masjid Jarana. Masjid Jarana ni msikiti ambao kwamba uko mbali na Masjid al-Haram takriban 30 kilometers. Msikiti kama huu ni katika sehemu ambao kwamba watu wanakuja kuhirimia, watu wa Makka wanatoka hadd al-Haram kuhirimia umra ya pili au umra ya tatu au umra ya kumfanyia mtu mwingine ambaye kwamba labda amefariki au ila dhalika. Ukiwa Makka, sehemu mbili za karibu za kufanya umra, ya kwanza ni Masjid Aisha ambayo ndio iko karibu zaidi na msikiti ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma Sayyidatina Aisha kwenda kuhirimia. Ya pili ni hii Masjid Jarana. Masjid Jarana ni 30 kilometers kama tulivyosema na Haram. Kisa chake ni vipi? Nani ameharimia kutoka hapa? Kama Masjid Aisha ni Sayyidatina Aisha ndo ameharimia, Masjid Jarana ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe ndio ameharimia kutoka Masjid Jarana. Na wanazuoni wanatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna umra amefanya katika maisha yake umra nne. Ya kwanza ni ile umra ya Sulhul Hudaybiyah Ambayo kwamba haikutimia, Mtume akafanya tahallul. Ya pili ni umra ya baada sulhu al-Hudaybiyah ambayo kwamba inaitwa umratul qada. Ya tatu ni hii umra ya Jirana. Ya nne ni ile umra pamoja na haji yake Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya hajjatul wada. Hii umra ya Jirana, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya vita vya Ghazwat Hunain, baada ya kugawanya ghanaim za Hawazan, kuwagawanyia Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam usiku huo alikiwa Masjid Jirana aliharimia umra, akaenda Makka akafanya umra on the same night akarudi. Sasa ndio maana si wengi katika masahaba walisikia kuhusu umra ya Jirana, ni baadhi kina Saidina Ibn Abdullah ibn Abbas na wengineo ndio wamepokea kuhusu umra ya Jirana ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefanya. Kwa hivyo si wengi walikuwa wanajua.
Another miqat is Masjid Ji'rana, where the Prophet Muhammad, peace be upon him, once entered Ihram himself, lending the location historical and spiritual significance. Both these miqats provide convenience for pilgrims intending to perform additional umrahs while staying in Makkah. The journey to these miqats offers not just a practical step in the pilgrimage, but also a profound moment of renewal, allowing pilgrims to reconnect with their intentions and embrace the sacred essence of their spiritual journey. As the team leaves Makkah, their hearts are heavy with gratitude for the time spent in the holiest city. The journey to Medina, the city of the Prophet, begins, a journey that mirrors the Hijrah, the migration of Prophet Muhammad, peace be upon him, from Makkah to Medina over 1,400 years ago. The Hijrah was more than a migration. It was a turning point in Islamic history. Persecuted in Makkah, the Prophet, peace be upon him, and his companions left everything behind to establish a community rooted in faith and justice. As we ride through these lands, we reflect on their sacrifice, resilience, and trust in Allah. We pause to honor the martyrs of Badr, those who gave their lives for the preservation of Islam. Their courage and unwavering faith inspire us even today.
Na hapa ndipo wamezikwa shuhada Badr waliofariki katika vita vya Badr. Na hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tunavyojua katika vita vya Badr, vita vya Badr ndio vita vikubwa vya kwanza. Kulikuwa na vita vidogo vidogo vya kabla hapo, lakini vita vikubwa vya kwanza ni vita vya Badr, ambapo kama ndio ilikuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ameita yawm al-furqan, yawm al-furqan, yawm altaqa al-jam'an, siku mikusanyiko miwili ilipokutana, mikusanyiko ya batil na mikusanyiko ya haq, kundi mbili ya batil na ya haq ambapo imekutana ni sehemu kama hii. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akafarikisha baina ya haki na batil. Allah subhanahu wa ta'ala siku kama hii akawapatia ushindi Waislamu dhidi watu Waislamu, Mtume na masahaba 313 na kufaru Quraish walikuwa watu 1000 na pamoja na vipando. Na hii ni risala kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba idadi na silaha kwetu sisi Waislamu sio msingi wa ushindi. Anamba na silaha yenye tuko nayo sio sababu ya ushindi. Sababu ya ushindi ni ukweli wetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya majina 14, the 14 names of the shuhada Badr. Ni haya ndio majina ya shuhada Badr ambao kwamba walikuwa ni maswahaba 14 ambao kwamba wamefariki katika vita vya Badr.
This valley, known as the Valley of Angels, is a sacred ground where Allah sent down His angels to support the Prophet Muhammad, peace be upon him, and his companions. The Quran recounts this divine intervention in Surah Al-Anfal, reminding us that victory comes only from Allah.
Jabalul Malaika, sisi tumeona Badr iko wapi, sio pale vita imefanyika tumeona. Sasa hapa Mtume Allah subhanahu wa ta'ala alipomuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala nusra na apate ushindi, Allah asema katika Qur'ani katika suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Asema pindi mlipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala akawaitikia dua yenu, Akawapatia 1000 katika malaika wakifuatana, wanakuja kumpatia nusra nani? Mtume na masahaba.
As we draw closer to Medina, the city of the Prophet, the atmosphere shifts. This is no ordinary city. It is a sanctuary of peace, a place where hearts find rest. Upon entering, we give our salam to the Prophet Muhammad, peace be upon him. To stand here, so close to him, is a privilege that words cannot capture. Every prayer here holds the reward of 1,000 prayers elsewhere. Each rak'ah feels like a connection to the legacy of the Prophet, peace be upon him. Our journey takes us to Masjid Quba, the first mosque of Islam. Built by the Prophet, peace be upon him, and his companions, it stands as a testament to faith and community.
Sasa pahali kama pale Mtume alipojengewa ile arish akakaa, akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa ana ridaa Mtume, kishale alikuwa amevaa, akawa anamuinua mikono akimwomba Mola subhanahu wa ta'ala. Katika dua alikuwa akiomba sana, lafdhi akikariri sana akisema ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia aina wa'duka alladhi wa'adtani, iko wapi waadi wako, your promise, where is your promise, umesema utaninusuru, iko wapi promise yako? Akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada ba'da al-ardi ala al-ardi ba'da al-yawm, ikiwa ya Rabbi hiki kipote hiki kikosi hawa nilioko nao wakiwa wataangamia leo, basi hautaabudiwa tena katika hii ardhi. Ndio hii msikiti ikajengwa ikapanuliwa kwa ajili ya kuhifadhi ile base ambayo kwamba kulikuwa na arishi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Next, we visit Masjid Qiblatain, the mosque of two Qiblas. It was here that the direction of prayer was changed from Jerusalem to the Kaaba in Makkah, a pivotal moment in Islamic history.
Walikuwa wakielekea hivi, kisha wakiwa kwenye swala wakaamrishwa kwamba qibla kimebadilishwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sasa akawa Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha ageuze qibla kwenye qibla ambacho kama Mtume alikuwa akitamani zaidi, ambayo ni nini? Kaaba. Ndio akageuzwa hivi, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mtume alikuwa kila siku akikaa akiomba ataka Allah subhanahu wa ta'ala amamrishe ageuze aelekee qibla cha Al-Kaaba. Baada ya hapo, kuanzia hapo ndio ikawa sasa sote Waislamu mpaka leo tuswali tukielekea wapi? Kaaba.
We continue to Masjid al-Sabah, also known as the Seven Mosques. This is where the Battle of Khandaq, or the Battle of the Trench, unfolded. A battle of strategy and perseverance, it was here that Salman al-Farsi's suggestion to dig trenches changed the course of the battle.
Masjid Abubakar Siddiq, Masjid Umar ibn al-Khattab, Masjid Ali ibn Abi Talib, Masjid Fatima az-Zahra, Masjid Salman al-Farisi na Masjid Raya ndio ya saba. Na nini, kwa nini kupewa hayo majina? Kwa sababu zilikuwa ni thughur. Thughur yani ni sehemu ambayo adui anaweza ingilia. So wakawa Abubakar wewe simama na kipote hapa na jeshi hapa, Umar simama hapa, Ali. Sasa pale walipokuwa ndio kukajengwa hiyo, ikajengwa hiyo misikiti. Msikiti wa Mtume ilikuwa ni gani? Ni Masjidul Fath, ile ambayo tukaona kule kwa mwisho kabisa on the right of the mosque. Ile ni Masjidul Fath.
We arrive at Mount Uhud, a place forever etched in the hearts of Muslims.
This mountain, which the Prophet Muhammad, peace be upon him, referred to as a mountain that loves us, and we love it, was the site of the Battle of Uhud, a test of faith and resilience for the early Muslim community.
Assalamu alaikum ya ahli al-qubur. Assalamu alaikum ya Sayyidina Hamza. Assalamu alaikum ya Sayyidina Abdullah ibn Jahsh. Assalamu alaikum ya Sayyidina Mus'ab ibn Umair. Assalamu alaikum wa ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum ya ahli shuhada Uhud. Assalamu alaikum wa alaikum wa ala ahli Badr. Wa assalamu alaikum wa ala ahli al-Baqi'. Antum as-sabiqun wa inna insha Allah bikum lahiqun. Rahima Allahu al-mustaqdimina minkum wal mustaakhirin.
Among those who gave their lives in this battle was Hamza bin Abdul Muttalib, known as the Lion of Allah. Standing here, one feels the deep sense of sacrifice and the unwavering commitment of the companions to defend their faith.
Takriban wamezikwa mashuhada hapa takriban 70 wanavyosema, lakini walioko main hapa ni Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib na Sayyidina Abdullah ibn Jahsh na Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu warda. Hawa watatu ndio main katika ambao wamefariki katika vita vya Uhud. Tunajua Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib ni ammi yake Mtume na ni ndugu yake. Sayyidina Hamza ni ammi yake Mtume na ni hao ni ammi yake kwa sababu ni ndugu yake babake. Hamza ibn Abdul Muttalib na Abdullah ibn Abdul Muttalib, sio? Na ni ndugu yake kwa sababu gani? Kwa sababu wamenyonya pamoja. Sawa. Alafu Abdullah ibn Jahsh ni mtoto wa sistake Sayyidina Hamza. Mamake Abdullah ibn Jahsh anaitwa Umaima bint Abdul Muttalib. Mfahamiana, sio? Na Mus'ab ibn Umair huyu ni awalu safirin fi islam, ambasada wa kwanza wa Uislamu. Bali huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimuona akiwaambia masahaba, mwangalieni huyu. Alikuwa wakati wa zama za jahiliya, wakati wa Makuraish, alikuwa ni kijana mamake akimtendekeza sana, walikuwa wana pesa sana. Yani ni kijana akionekana anaonekana sura za pesa. Alikuwa ako sawa, anavaa vizuri, anatembea vizuri, mambo yake mazuri. Aliposilimu mamake na babake wakamkatiza kabisa, wakamfanyia boycott. Sasa akawa ni njaa. Ukiwa unajua pesa ikiwa ni ya mama na wewe ulikuwa unakula tu kisha ukakatizwa, unatokezea, you don't know how to survive. Sasa lakini hivyo ndio Sayyidina Mus'ab bin Umair alikubali kuacha starehe zote na kuchukua Uislamu.
From the Kaaba's sacred embrace to the spiritual echoes of the Prophet's footsteps, this journey has been one of faith, reflection, and profound connection. But this is just a glimpse, a fraction of what Jiyad Travels can offer. Whether it's your first Umrah or a return to these holy lands, we invite you to experience the journey of a lifetime with us.